Dada, mwangalie kaka.
Kaka naye anaona sasa hivi. Kaka, Kamaiko. Vipi tena kulala sasa hivi?
Poa vipi?
Safi, pole na majukumu.
Asante.
Naona umechoka.
Kawaida tu.
Pole na majukumu.
Asante.
Unajua kaka anakataa kula, sema hivyo hivyo anakula kula hivyo.
Anakataa kula?
Kula mama.
Kidogo kidogo.
Sawa. Kaka.
Kula, kula mdogo wangu.
Mama.
Au ya moto naye Vero.
Hamna hata sio ya moto kaka.
Hem.
Sio ya moto.
Mpe taratibu basi.
Kaka. Mama leo soda alitoroka mwenzangu.
Alitoroka? Vero. Wakati anatoroka ulikuwa wapi?
Nilikuwa chuo. Nimefika hapa mama hayupo. Nikaanza kumsakanya huko. Nakuta anapigwa, anapigwa huko kumtetea tetea, ndo nikaja naye nyumbani.
Veronica mdogo wangu.
Abe.
Usijali. Hizi ni changamoto tu tunapitia. Hata nisaidie. Nakwambia kitu.
Ndio kaka.
Kula mama.
Wewe unajitetemesha nini? Ulipokuja siku ya kwanza kuchukua fomu nilikwambiaje?
Mwalimu, naomba nivumilie kidogo. Kwa sasa hali ya familia yangu ni ngumu. Wakati mwingine hata kula tunakosa. Kwa naomba nivumilie angalau mwezi mmoja tu.
Nisikize nikwambie kitu hichi. Kesho ukija hapa chuoni, sitaki kukuona nao malapa yako.
Madam, kesho viatu napata wapi? Naomba uendelee kunivumilia. Mwezi mmoja tu nitakuwa nishapata viatu.
Nadhani umeshanielewa, sawa? Kesho ukija hapa chuoni, narudia kwa msisitizo, nisije nikakuona nayo malapa. Hem, nipishe huko na kazi zangu.
Sheila, unafanya nini hapa na huyu boya mchunga ng'ombe wewe? Au unapenda kuniona nikiwa napigana mara kwa mara hapa shule, si ndio? Hebu ondoka hapo nifuate.
Wewe brother, hebu una ustaarabu gani? Wewe mkuwa mstaarabu basi unakuta watu wametulia.
Wa bro, tulia. Siongei na wewe, nitakuzingua sawa? Tulia, ili pati la watu wakubwa. Sheila, unataka nirudie au? Tuondoke. Alafu na wewe endelea.
Yaani mwanangu umezingua kinoma yani. Yaani mimi nilijua nipo na simba kumbe nipo na swala.
Unajua nini Vasco? Tabia za maskini siku zote anaamini kwamba suluhisho matatizo yake ni kupigana. Singa tuna pesa ndugu yangu, hatuna muda wa kupigana.
Hivi unajua jamaa amekutukana nakuta mchunga ng'ombe afu namwangalia hapo.
Shida na stress ya kutafuta hela, yule dogo hana hela mdogo.
Pole sana. Pia naomba samahani kwa mimi kusikiliza mazungumzo yako kati ya wewe na mwalimu. Kusema ukweli, hapo mwanzo sikujua kama unapitia hali ngumu ya kimaisha kiasi hicho. Mboni, nikuombe kitu samahani.
Sawa, niombe usijali, nipo hapa.
Tafadhali, nilikuwa naomba ile mazungumzo tulikuwa tukizungumza na mwalimu, naomba usije kumwambia mtu yoyote yule.
Tafadhali, hilo sio jambo la kuniomba. Hata mimi natambua kipi napaswa kusema na kipi sipaswi kusema. Kuhusu hilo, toa shaka Veronica, udugu usijali.
Asante. Na hakika wewe ni binadamu ambaye mwenye moyo wa kipekee sana. Kiukweli unanifaa sana.
Sawa. Kuna kazi namalizia hapa. Kama nikifanikiwa kumaliza mapema, nitaomba kuongozana na wewe kuelekea nyumbani baadaye.
Basi hamna shida, baadaye.
Haya sawa udugu, usijali.
Aya, poa, bye.
Haya, bye.
Lakini Gozela, mimi sihitaji kitu chochote kutoka kwako, na pia sihitaji kitu chochote kutoka kwa mwanaume wa aina yoyote yule. Usitoshe Gozela, mimi nina deni kubwa sana kwako, lile ulionilipia hospitali.
Veronica, tafadhali naomba upokee hivi viatu. Sasa wewe ukivikataa hivi viatu, mimi nitavipeleka wapi? Na licha ya hivyo Veronica, nimetumia gharama kubwa sana kununua hivi viatu kwa ajili yako. Tafadhali naomba upokee Veronica. Naomba upokee hivi viatu.
Nimeshalitambua kosa langu, sawa?
Gozela, wazazi wako wanahangaika kwa kusomesha wewe, wewe unahangaika kwa kufocus na mapenzi. Achana na mapenzi bro, kwa wakati huu muda ni mfupi sana. Hangaika na masomo, angalia maisha kwanza, achana na mapenzi kwanza, hayo ni ya baadaye. Angalia maisha ya wazee wako bro, achana na mapenzi.
Nadhani mmenielewa eh? Kuna mwenye swali?
Ndio.
Nauliza tena. Kuna mwenye swali? Wote mmenielewa? Wote mmenielewa?
Ndio.
Mwalimu,
Mimi nimeibiwa.
sijakuelewa. Umefanyaje?
Nimeibiwa hela.
Umeibiwaje?
Niliweka hela kwenye begi, lakini naiangalia hamna.
Uliweka hela kwenye begi. Sasa nani amechukua?
Mimi sifahamu mwalimu.
Kuna yoyote ambaye ameona hiyo hela?
Mimi sijaona mwalimu.
Hapana mwalimu.
Narudia kwa mara ya mwisho. Kuna yoyote aliyeona hiyo hela?
Hapana.
Madam.
Shilingi ngapi ameibiwa mwalimu?
7,000.
Haya, mabegi yote juu ya madawati.
Na mabegi.
Weka.
Mwalimu, mambo gani ya kusachiana hayo wana?
Mambo ya kuaibishana.
Naomba mkae kimya. Hebu nani mifukoni? Haya wewe.
Sina begi.
Yaani wewe. Kwa hiyo unaendelea na somo una chati. Haya, nyanyuka utoe mfuko. Unataka kwa
Sina hela madam. Wewe mweupe kabisa.
Na kaa chini. Haya wewe.
Na mimi sina begi.
Uko chini mficha nini?
Simu tu nilikuwa natoa simu. Sina begi.
Kaa chini. Haya, simama.
Mwalimu, mimi sina hela mwalimu.
Fungua haraka haraka.
Mwalimu, mimi sijachukua hizo hela. Mwalimu, mimi sijachukua hizo hela kweli. Jamani, nani ameniwekea mimi hizi hela?
Wewe, watu wamelia sana kwenye majumba huko ya misiba. Hii hela umetoa
Mwalimu, mwalimu, mimi sio za kwangu, kwanza mimi sina hela.
wewe, ule kuja na hela shule na mwenzio nifuate hela.